Pale ulipo, karibu sana, ungana nami moja kwa moja katika uchambuzi taarifa hizi mbalimbali, lakini pia kumbuka kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Ushindi wa kishindo aliopata wekundu wa Msimbazi Simba ni moja kati ya ushindi pia ambao umeamsha furaha, lakini pia bashasha kwa mashabiki ambao walishakosa furaha kwa muda mrefu kidogo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimerejesha tena amani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma hapo, kutokana na ile ya tarehe 8 Machi, ilikuwa kila unapozungumza na mwana Yanga, yani shabiki wa Simba, anakukumbusha kuhusu tarehe ya 8 Machi, lakini sasa itaanzia tarehe ya 12 Julai, yani mwezi wa 7, ambako Simba wapata ushindi wa goli 4-1, magoli ambayo yamekuwa kambani dakika 21 na Gerson Fraga Brazil Chama dakika ya 50, dakika 52, dakika 2 baadaye Miquissone anaingia kambani, lakini Mzamiru Yassin aliyetokea bench akichukua nafasi ya Fraga aliyekuwa amepata majeraha dakika 88 alifungia Simba goli la 4. Dakika 90 zinakamilika. Upande wa Young Africans goli la kufutia machozi lilifungwa na Faisali Salim Toto ama Salum Toto, miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa kwenye kiwango kizuri sana kwenye mchezo dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu popote pale ulipo, ungane nami, hakikisha una subscribe. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Jerry Muro, ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, ameposti ama kuweka kuandika taarifa na kuwapongeza wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ushindi waliokwisha kupata. Simba imecheza mpira wa kiwango cha uchumi wa kati. Hongera sana Simba. Si maneno yangu, ni maneno ya Jerry Muro. Ameandika hivi: Simba imecheza mpira wa kiwango cha uchumi wa kati. Hongera sana Simba. Fantastic football. Hili nalo litapita tu ndugu zangu wa Yanga. Maisha yaendelee, bado matukio ni mengi likiwemo la uchaguzi mkuu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Nitarudia tena. Amesema Simba imecheza mpira wa kiwango cha uchumi wa kati. Hongereni sana Simba, fantastic football. Hili nalo litapita. Ndugu zangu Young Africans, maisha yaendelee, bado matukio ni mengi ikiwemo la uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kule Zanzibar ambako utafanyika uchaguzi na kwenyewe pia kwa kiasi kikubwa. Hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza ama ameandika Jerry Muro, mkuu wa wilaya kwa sasa ya Arumeru, ambaye aliwahi ama alikuwa ni msemaji wa Young Africans kwa kipindi kilichopita, na kwa kiasi kikubwa alichachafya na kuweza kufanya hamasa kubwa kipindi chake na wakati alipokuwa kiongozi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limeweza kuchukua nafasi kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii. Unaozungumziaje mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi yao na Young Africans? Umeona kiwango cha aina gani? Unaweza ukasemaje ama lipi ambalo kwako unaweza ukalisema? Tuanze kutazama mchezo. Ni bonge moja la mechi, unaweza ukasema hivyo. Timu zote zilikuwa hazina cha kupoteza, zilifunguka na kuwindana pia ama kumwinda mpinzani. Dakika 10 za mwanzo Young Africans ilikaa na funguo ya mechi, ila haikufika mlangoni. Alipiga pasi haikufika golini. Simba walikuwa makini sana kwenye kufanya marking kwenye mchezo. Hakika hakupania mchezo Simba, waliingia na akili ya tofauti. Nimemsikiliza Joel Martin wakati anaeleza namna Simba walivyoingia kwenye mchezo. Hawakuingia wakiwa wamepania, waliingia kawaida, wakiwa wanafahamu wanacheza mchezo kama mchezo mwingine, lakini attention kubwa ikiwa ni kufahamu ni kulipa kisasi ama ni pambano la kulipa kisasi. Lakini Shishimbi kwa upande wa Young Africans hajabamba sana leo ama jana kwenye mchezo, hakuwa fiti, miguu ilileta kiburi, ilikataa kabisa kile kuelekea ama kufuata kile ambacho ubongo likitaka. Kamari ambayo Luke Mel haikumlipa na ni kumwanzisha Papi Kabamba Shishimbi ambaye alikuwa anaonekana hakuwa na ile match fitness. Lakini Simba kila mchezaji alikuwa focused. Nadhani chakula cha kisaikolojia walicholishwa walishiba vizuri, walikuwa focused, positioning on point, Determination ya hali ya juu sana. Kila kitu kilifanikiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kila kilichopangwa kilifanikiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Faisali Salim Toto, Deus Kaseke, Molinga, Lamine Moro ndio wachezaji waliocheza kwa spirit sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Upande wa Young Africans, kwa maana kwamba walikuwa ni attacking kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ndio walikuwa wachezaji hatari zaidi. Walivaa jezi ya Young Africans nje na ndani, walivaa Young Africans mpaka moyoni. Yani walikuwa wanacheza na ile spirit, unaona kabisa mchezaji anatamani afanye kitu fulani, lakini wachezaji wenzake walikuwa hawapo katika mchezo. Bernard Morrison BM33, mechi hii inaweza maliza pia mapenzi yake na wananchi, ama nazungumzia mashabiki wa Young Africans. Kila alichojaribu kiligoma, hakuwa mchezoni kabisa, alikosa goli yeye na golikipa Aishi Salum Manula akakosa, wananchi wakagumia na kupiga makelele ya kuashiria kutokukubaliana na kile alichokifanya. Lakini mara baada pia kutolewa utovu wa nidhamu, nadhani hili litamharibia pia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans ambao walishakuwa maswahiba na walimpenda sana. Chama baba, Chama baba, nakuita mara ya tatu Chama, nimekuita mara tatu. Mick Jacob body movement, tempo charge, lakini 1-2 master. Jana kaweka muhuri ya kuwa yeye ndiyo kiungo bora wa ushambuliaji. Movement za Ricardo Kaka, pasi za Frenkie de Jong, magoli ya kwake mwenyewe, alikuwa wa moto sana. Moja kati ya pambano nililolishuhudia, inawezekana ndo pambano alilokuwa bora sana, licha ya kwamba man of the match nikiambiwa ni mkabidhi nitampa Luis Miquissone. Kwa upande wangu alikuwa na movement za hatari kuliko mchezaji mwingine yoyote. Luis Jose Miquissone, Konde Boy worldwide. Kwangu huyu ndo man of the match. Aliwauliza sana maswali mabeki wa Young Africans, walishindwa kumjibu. Ukimkaba vibaya utajua hujui walai, kwa sababu kila alichokuwa anakifanya ilikuwa na wakati mgumu sana kwa mabeki. Mwangalia Jafari Mohamed alikuwa na wakati mgumu sana kwenye mchezo. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa akimkaba, alikuwa na wakati mgumu sana kufikiria namna gani ya kuweza kuingia kwenye miguu yake, na walimkaba wachezaji wawili wawili. Kuna mmoja alipigwa kwenye kona ya kibendera, nakumbuka alitupwa nje kabisa ya uwanja, lakini bado akanyenyuka. Shomari Kapombe ni kama Dan Carvajal katika ubora wake, alihakikisha amemfanya Morrison kuwaza kuhama upande mapema kabisa, kiwango bora kabisa ambacho alikionyesha, na ni surprise kwa upande wa wanajangwani wananchi ambacho alikionyesha kutokana na kile alichokifanya, kwa sababu hakuwa kwenye mahesabu ya awali, kwa sababu ilitajwa kwamba atakaa nje kwa zaidi ya wiki mbili na hatocheza tena, lakini ilishangaza zaidi kumshuhudia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, jeshi la wanasimba ambalo liliingia mwituni na kuhakikisha kwamba linakuja kwenye mchezo wa wanaume na kufanya kazi ya kiume. Lakini kwa upande wa Zimbwe Junior, namzungumzia Shabalala, kule Juma Abdul alichoshwa mapema tu na Simba walifanya zone ya overload. Ule upande walijazana na kupiga pasi nyingi, Yanga wakienda wanahama upande. Kocha Sven Vandenbroeck amefaulu kila alichokipanga sana kucheza striker moja. Lakini kwa upande mwingine Gerson Furaha Vieira muhuni sana huyu jamaa, alimfanya Niyonzima aone mechi chungu. Kukata mawasiliano, alikata umeme, goli zuri, movement bora. Nadhani mkataba wake pia haumruhusu kugusa mpira mara tatu, yeye kila mpira anagusa na kuachia. Sijaona akidribble hata mara moja, yeye ni kugusa na kuachia mara zote. Kumbukwe kabla ya kutua Simba miaka yake ya awali ndiye aliyekuwa kapteni katika timu ambayo alikuwa akicheza mchezaji Neymar, mchezaji ambaye kwa dunia ilimfahamu pia kabla ya majeraha hajaanza kumuandama. Lakini kwa upande wa Francis Nyambura Kahata kijiko, mguu wake mtamu sana. Zimbwe Junior bado najiuliza ni nani zaidi yako Tanzania, jibu sina. Mkude amefanya kazi ama umefanya kazi yako ipasavyo, kacheza kikubwa kiutuzima na kuifahamu Simba, na huyu ndio mwenye damu ya Simba, tunaweza tukasema hivyo. Wananchi nauliza, tuendelee kuwapa salamu ama tuishie hapo? Kwa upande wa Anton Nugaz anaweza kalijibu hili, bado ataendelea kusema kwamba anatoa salamu ama tuishie hapo? Kama atakuwa anaendelea na hilo, basi atabidi atupe sababu kwa nini anaendelea kuzitoa salamu wakati huo anazo taarifa kuhusu kile wekundu wa Msimbazi Simba alichokifanya. Nimpongeze mwamuzi Ramadhani Kayoko, anastahili pongezi sana sana sana, na akaunti yake ya Instagram bahati nzuri nayo hendo yake na nimemfollow, kwa hiyo Nadhani tutapeana salamu hata kwenye comment, usipozipokea kuna siku utakutana nazo tu. Kazi nzuri sana ameifanya, amesimamia mchezo wa wanaume kiume, licha ya kwamba bado ni kijana mdogo. They are really just irresistible, walikuwa wa moto sana wekundu wa Msimbazi Simba, labda kasoro tu Aishi Salum Manula ambaye alikuwa muda mrefu alikuwa likizo, lakini bado hapo hapo kila mchezaji wa Simba alitoa 8 ya 10 uwanjani. Kasi ya pressing, umakini kwenye kuzuia, umakini kwenye kupiga pass, game management, vitu vyote ambavyo kocha wa Simba alikuwa anataka, Simba walikuwa first class. Na nadhani nafasi ambayo Chama, Miquissone na Kahata walikuwa wanazitumia kupokea mpira ziliwaumiza sana Young Africans between the lines. Katika mstari wa ulinzi Young Africans na mstari wa kiungo Young Africans, wananchi walikosa majibu sahihi ya kuzuia viungo washambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba. Viungo watano wa Simba walicheza kwa swaga za majivuno chanya, unaweza ukasema ni positive arrogance, ambako kwa kiasi kikubwa ni kwamba waliwaambia Young Africans sisi tunajua zaidi yenu, na Young Africans walikosa ubora wa pasi, mikimbio yao katikati ya uwanja kutengeneza njia ya kupasiana ilikuwa duni sana. Matokeo yote timu ilishindwa kusogea vizuri kwenye lango la Simba hasa kipindi cha kwanza. Mchezaji ambaye anaweza kutoka kichwa juu kwa upande wa kikosi cha Young Africans ni Faisal Salim Toto, kama alivyokuambia ama alivyotangulia kukwambia, kwa kiwango kipindi cha pili tu. Cha kwanza naye alipoteana sana na wenzake kwenye kiungo, lakini cha pili alionyesha nia ya kutaka kurejea mchezoni kwa daraja la mchezo ya dabi, lakini wachezaji wengine wa Young Africans hawakutendea haki kabisa mechi ya dabi, walicheza kama ni mechi tu ya mechi nyingine ambazo walikutana nazo. Siwezi kumaliza bila kumtaja pia Kennedy Juma, miongoni mwa wachezaji ambaye nadhani siku ya Simba Day ile ambayo kutakuwa na zile tuzo za Mo, nadhani avalishwe suti tofauti na wenzake ili kuweza kumtofautisha urefu, lakini pia kuona namna gani ya kuweza kumpa heshima ambayo hakupewa hapo awali. What a performance! Mipira ya juu na ya chini ya kukimbizana sehemu alipohitajika, kutumia nguvu. Well done Mr. Kennedy. Naamini nadhani utaiona ama utakuwa unaiombea pia Singida United, timu yako ya zamani, iweze kurejea mara baada ya kwamba inashuka daraja, iweze kurejea mapema zaidi, kwa sababu tunafahamu timu zinapopotea hizi mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Mbinu ambayo ilikuwa ni nzuri kwa upande wa mchezo, pasi fupi fupi za Simba zilikuwa za moto sana, lakini kwa upande wa Metacha Mnata, reflex ya Metacha Mnata ilikuwa bora zaidi, lakini cross ya Juma Abdul Mnyamani ilikuwa katika kiwango kikubwa sana ambacho kilionyesha nini ambacho kilistahili kuweza kufanyika. Chama Junior, just how good is magical magician tactical, ilikuwa bora sana kuweza kushuhudia na kuona namna na jinsi ambavyo mambo yalifanyika. Hongera sana. Niseme pongezi sana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa magoli manne ambayo ameweza kuyapata kambani, wakiingia Gerson Fraga Brazil, lakini pia Clatous Chota Chama, Luis Miquissone pamoja na mchezaji namzungumzia Mzamiru Yassin Selembe ambaye alichukua nafasi ya Gerson Fraga mara baada ya kupata majeraha ambayo yalimlazimu kuweza kupumzika na kumwachia mwenzake kuweza kuendelea na shughuli hiyo. Pongezi sana Sven Vandenbroeck pamoja na Benjamin Fundi Selemani Matola, mmekisuka kikosi psychological, wachezaji wa Simba walikuwa bora sana kwenye mchezo huo husika. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo hakikisha kwamba unanifollow then nitakufollow back, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Hii ndo Dream Online TV ambako ni sehemu mojawapo unayopata taarifa mbalimbali za kimichezo bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Sasa Simba rasmi fainali kucheza na Namungo pale Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela, ambako itakuwa ni moja kati ya mchezo utakaosubiriwa kwa hamu zaidi, huku Simba wakiwa wamesalia na michezo minne kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wana mchezo wa Alliance, wana mchezo ambao, wana mchezo wa Coastal Union, wana mchezo pia wa Polisi Tanzania ambao utatamatika tarehe 26 kunako mwezi wa 7 mwaka 2020. Tukutane kunako usajili ambako pia itakuwa ni mwezi wa 8 nadhani mosi pale, tutafahamu nani anaongezwa nani anaondoka. Lakini kwa upande wa Simba naomba chonde chonde Gerson Fraga jamani,